Waajiri nchini wametakiwa kutambua kuwa watu wasioona wana mchango mkubwa kazini kwa vile wana uwezo mkubwa na wakipewa fursa. Mbali na wachapakazi pia ni wabunifu, hivyo waajiri hawana budi kuwapa kipaumbele. Tuitazame taarifa hii alafu tutakuja kuzungumza mawili matatu kabla ya kusonga mbele na makala hii ndefu kabisa ya Tuongee Asubuhi.
Watu wasioona wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali, kubwa ikiwa ni kuendesha maisha yao na fursa ya ajira.
Siku hii tuna changamoto nyingi katika ajira. Waajiri wetu wamekuwa wakidhani tumeajiriwa kwa msaada, tumeajiriwa kwa sifa, tumesoma ndio maana tukaajiriwa. Hakuna mwajiri ambaye atasimama akasema huyu katika ofisi yangu tunamsaidia kwa sababu ni haki yangu kusaidia. Ni kwamba hatuji kuombaomba ajira, tunakuja kuomba na kutaka kazi kwa mujibu wa CV. Na watu wanasema kwamba ukimpa asiyeona fursa ya kazi ni kurudisha maendeleo nyuma katika kitengo chao. Si kweli. Wapo ambao tunashukuru pia kwamba wanafahamu kuwa wasiona wana mchango gani katika maendeleo. Kwa hiyo wanatuajiri kwa kasi kubwa sana.
Katika maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe kitaifa mkoani Tabora, serikali inakiri kutambua changamoto walizonazo wasioona.
Na jamii inapaswa kuelewa kwamba wasioona kama binadamu wengine wanao uwezo na vipaji mbalimbali kama wananchi wengine katika kujenga na kujiletea maendeleo yao wenyewe na yale ya taifa zima kwa ujumla. Vipaji vyao hivyo vinapaswa kutambuliwa na kuheshimiwa na kila mmoja wetu, na panapo budi wapewe fursa waviendeleze vipaji hivyo zaidi na zaidi, na au waweze kupewa ajira katika nafasi mbalimbali.
Maadhimisho hayo yaliyoshirikisha wasioona kutoka mikoa 21 nchini yalikuwa na kauli mbiu isemayo watu wasioona na wenye uoni hafifu wasaidiwe na jamii katika matumizi sahihi ya barabara. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.